Serikali ya mtaa wa Kinondoni Shamba jijini Dar es Salaam imeeleza namna kundi kubwa la vijana wanaoishi katika mtaa huo lilivyoathirika na uvutaji wa dawa za kulevya aina ya bangi, tatizo ambalo limeendelea kukua na kukosa ufumbuzi. Akiongea na Kurasa leo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Charles Timbuka amesema kinachosikitisha zaidi ni kwamba vijana hao wanavuta bangi hiyo hata saa za asubuhi, hivyo kuathiri ufahamu wao kuweza kujiajiri na kujiletea kipato.
Imekuwa ni sema changamoto kubwa sana kwa vijana wetu wa mtaani. Hii bangi ni kama vile inatafuta sababu au inatafuta njia ya kuweza kuhalalishwa, kwa sababu haipewi kipaumbele kwamba kama hii ni athari kubwa kwa vijana ambao tunaongoza katika mtaa wetu. Na tumekuwa na athari kubwa ya vijana sasa hivi kuto kufanya kazi, kufanya shughuli aina yoyote zaidi ya uvutaji wa bangi. Lakini mwisho wa siku athari yake ni kwamba wanakuwa wanavuta hizi bangi, hawana shughuli ya kufanya, wanakaa vijiweni, wanakuwa wanatumia njia hizi kuweza kukaba, kupora vitu mbalimbali mtaani na kuwa sehemu ya wahalifu katika mtaa.
Kwa upande wake, mmoja wa kijana anayeishi Kinondoni Shamba anayetumia dawa hizo ameeleza sababu za wao kuvuta bangi pamoja na kwamba zinawaathiri pia kiafya na kisaikolojia.
Bangi ni kama kilevi kingine tu watu wanavyovichukulia. Unajua kila mtu ana maoni yake mwenyewe, yani ana taswira yake. Mwingine anaona ukivuta bangi utakuwa chizi, mwingine yani bangi unavyoichukulia, lakini bangi ni kama kilevi kingine.
Chaton, hebu tuambie, wewe ulishawahi kuvuta bangi?
Bangi mimi ni mvutaji mzuri tu.
Wewe ukivuta unakuwaje?
Nakuwa nipo kawaida tu na shughuli zangu nafanya kama kawaida.
Lakini huoni labda inakuathiri kidogo kwenye mawazo, kwenye akili?
Hapana, bangi ukisema uchukulie mawazo na itakupa mawazo kweli.